صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kwa tarehe hii ya leo kukutana katika msururu wetu wa masomo katika lugha ya Kiarabu, na leo maudhui yetu ya kipindi hiki ambacho kwamba tuna rekodi, tutakuwa na as-safaru wa atharuhu ala al-alaqati. As-safaru wa atharuhu ala al-alaqati. Hii ndio unwani kubwa ambayo tutakuwa tutaenda nayo. Ndani yake kutakuwa na hiwar, ndani yake kutakuwa na istimaa, kutakuwa na qawaid an-nahwiya, alafu kutakuwa na kitaba, qawaid al-kitaba, mpaka mwisho wa darasa yetu hii ambayo kwamba inazungumzia kuhusu as-safaru wa atharuhu ala al-alaqati, safari na athari yake katika mahusiano. Safari na athari ya safari katika mahusiano na alaqati na watu wengine. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni tujue hii athari ambayo inaachwa na safari hasa kwenye mahusiano. Tutazungumzia kuhusu hiwar iliyopatikana ili kuielezea hii safari na athari yake katika mahusiano. Tutapata faida yake kupitia hii hiwar ambayo imepatikana au ni mazungumzo yaliyopatikana kati ya Khalid na Basil. Hawa watu wawili walikutana katika sharika na wakazungumza kuhusu masala ya safari. Kwa hivyo sisi tutaisoma hii hiwar, kisha tuje katika sehemu ya pili istimaa, alafu tuje katika sehemu ya tatu ya alqawaid an-nahwiyya walkitaba waltahadduth wa ma ila dhalika. Taqabala Basil wa Khalid fi ash-sharikati allati ya'malani fiha sawiyan. Basil na Khalid walikutana katika shirika ambalo wanafanya pamoja. Wa akhbara Khalid Basilan bi annahu sayusafiru lil-kharij. Khalid akamwambia Basil kwamba yeye atasafiri, sayusafiru, atasafiri kwenda nje ya nchi. Wadara alhadithu bainahuma hawla safari, na mazungumzo yakaendelea baina yao kuhusu safari wa atharihi ala alfardi, na athari yake juu ya mtu mmoja, walmujtama, na watu wengi, wa fawaidi safari wa adrarihi, na faida za safari na madhara ya safari. Ndio tukasema safari na athari zake katika mahusiano, maana kuna athari nzuri na athari mbaya. Hiwar ikaanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Basilun akajibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khalid akamwambia mwenzake, sausafiru lilamali fil kharij, nitasafiri. Sausafiru, nitasafiri, maana haijatokea, haijapatikana kitendo cha kusafiri, ni kitu anachozungumza, ni na azma ya kusafiri kwa ajili ya kazi kwenda nje, yani ampata kazi anaenda kufanya nje. Basil akamuuliza Khalid, limadha, kwa nini uende nje kufanya kazi na usifanye kazi hapa?
Khalid akamwambia lianna alhayata sa'batun, kwa sababu hali za maisha hapa tulipo ni ngumu. Wa furasul amali qalilatun, na furas za kazi ni chache. Warawatib qalilatun jiddan, na zaidi ya hapo mishahara tunayopata ni michache. Basil akamwambia la bas, la budda an nusahima fi nahdhati biladina, pamoja na hayo yote ni muhimu tufanye kazi kwa nchi yetu ili tusaidie kuinuka kwa nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu. Khalid akamwambia haina neno, ana uhibbu baladi kathiran, mimi napenda nchi yangu au nchi yangu sana. Wa safari la yani adai laha, na hii safari yangu ambayo naenda kufanya kazi nje haimaanishi kwamba ni uadui naifanyia nchi, walakin, isipokuwa madha afalu fi masarifi albayt, sasa nikikaa hapa nitafanyaje? Nyumba inahitaji masarifu, nitalipa na nini? Wa madrasati alawladi walmuwasalat, masarifi albaiti wa madrasati alawladi walmuwasalat, hizi zote ni vitu zinahitaji pesa na mimi sina kazi. Wa ghairiha min almasrufat allati taj'alu alhayata ghayatan fi suuba, mbali na hayo kuna mengine ya masrufati zingine zinahitajika na inafanya maisha ya kuwa yawe magumu sana. Basi aliposikia hoja hii ya Khalid akamwambia anta muhiqqun, wewe kweli unayozungumza, wa ana mutafahimun mawqifaka jiddan, na nafahamiana na wewe na naelewa unavyozungumza. Walisafari fawaidun la yunkiruha aqilun, pamoja na haya safari inazo faida ambazo akili salimu haiwezi kukanusha. Mithlu wafrati nuqud, ukienda kusafiri miongoni mwa faida zake utakuwa na pesa nyingi. Wa suhbati unasin mukhtalifin, utasafiri utakutana na watu wengine wageni, mtazoeana. Wa taallumu adabin, vile vile utasoma vitu vingine vipya. Wa saati afaqin walkathiri min alfawaidi. Walakin almushkilata, isipokuwa mushkil ndugu yangu Khalid, fi ladati waltaqalidi walthaqafati wallugha. Hii ndio tatizo. Ukienda huko kuna ada mpya utapata zinatofautiana na ada yetu, takalidi mpya ambazo kwamba utazipata zinatofautiana na huku, thaqafa mpya wa ghairu dhalika allugha, ambayo kwamba utakwenda kule pengine utaenda nchi ambayo unahitaji lugha nyingine, sio lugha ambayo kama uko nayo. Fahadhihi al-umuru takhtalifu min baladin ila balad, hayo ninakuambia yakhtalifiana kwa mji mpaka kwa mji mwingine. Bilidafa ila dhafi alaqat alijtimaiya, zaidi ya hilo huenda kukawa na udhaifu na alaka za ijtimaia. Khalid alimsikiza vizuri mwenzake na akamweleza akamwambia, sadakta, umesema ukweli. Wa hadha ma yuariquni, hili unalolizungumza ndilo linanikosesha mimi usingizi, kwa sababu huko nitapata thakafa mpya, nitapata ada mpya, nitapata vitu vipya, linanitia shaka sana na linanikosesha usingizi. Wayushghilu bali mundu azamtu ala safar, na linanishughulisha tangu nilipoazimia kusafiri. Fanahnu ka usratin mu'taduna ala alijtimai usbu'iyan, sisi kama famili tushazoea, katika familia yetu tumezoea kukutana usbu'iyan fi yawmin najtamiu fihi jami'an, kila wiki tuna siku hii moja tunakutana. Hili ni jambo mimi nishazoea katika familia, lakini maana yake nikisafiri itakuwa uzoefu huo hakuna. Abi wa ummi wa ikhwati wa usaruhum wa baqi alaila kulluhum najtami fi al-usbu'i yawman wahidan. Basi akamjibu akamwambia, hadha amrun jamilun jiddan, haya wanaozungumza ni mambo mazuri sana, hiko kukutana kwenu kwa kifamili ni jambo nzuri. Faquwatu alaqati alijtimaiya baina afradi almujtamai, Nguvu ya alaka za ijtimai zapatikana baina ya watu wa ile jamii. Muashirun lisalamati almujtamai min aliktiabi waluzla. Hizi zote zinasababisha kwamba ule mujtama au ile jamii inakosa kuwa na huzuni, inakosa kuwa na mambo ambayo kwamba yatawafanya yawepweke. Wama shabaha min alamradhi alnafsiya allati tusibu almujtamaati allati tadhufu fiha alalaqat alijtimaiya. Khalid akamwambia, lakin ma yakhussu al-a'rafa min 'adatin wa taqalid wa thaqafatin wa lughatin fa ana 'azimun 'ala as-safari ila baladin arabi. Mambo yanayohusiana na thakafa hiyo isikujalishe. Kwa nini mimi naenda kwa mji ambao unawiana na huu mji ambao kama tuko nao? Yaani naenda mimi katika miji ya Kiarabu na thakafa yetu sisi ni ya Kiarabu. Fa ana azimun ala safari ila baladin arabiyyin hifadhan ala alawladi wa thaqafatihim. Hapa ndo watu mara nyingi wanakosea, wanatafuta maendeleo lakini wanakosa thakafa, mwisho watoto wanaharibika na kunakuwa na matatizo. Basil akamwambia ahsant, umefanya jambo zuri sana. Fal auladu hum mustakbalu baladina, watoto ndiyo mustakbal wa nchi yetu, watoto ndiyo mustakbal wa miji yetu. Walakin hal satuqimu hunaka daiman, sawa, je, utakaa huko milele? Nikiwakumbusha wasikilizaji kwamba tuko tunaendelea katika safha ya 156 kwa wale wanatufuatilia katika kitabu chetu hichi, tuko katika safha ya 152. Je, utakaa huko daiman? Hal satuqimu hunaka daiman, milele? Akamwambia bitaba la, siwezi kaa huko kwa sababu mimi ni mgeni, nitakaaje kwenye nchi ya watu milele? Ana uhibbu baladi wa uhibbu ailati alkabira, mimi napenda familia yangu na napenda mji wangu, siwezi kaa huko milele. Wa as'adu bijtima'ina wa hadithina wa mushajaratina wa dhahikina la yumkinuni alistighnaa an hadhihi alhaya. Hizi zote ambazo tumezoea kukusanyika, kuzungumza, kucheka, kufanya hili na lile, haliwezi kunifanya mimi nikakaa huko. Siwezi haya mambo yote ninayokiyakumbuka, siwezi kabisa kukaa sehemu hiyo. Walakin sausafiru sanatain au thalatha, nitasafiri miaka miwili au miaka mitatu, thalatha sanawatin faqat. Katika miaka mitatu hii ajma'u qadran min almali, nitakusanya kiasi cha pesa, liaftaha mashru'an khassan bi fi baladi, ili niweze kufungua project ambayo inakuendana na mji wangu, ambayo inanihusu mimi. Wali uhayia liauladi hayatan murihan, kile nitakachokianzisha baada ya miaka mitatu ni pesa nikipata, nitaanza mashruu ambayo itaniwezesha mimi kukimu familia yangu na watoto wangu baadaye watastafidi na hiyo kitu. Basi akamwambia, turidu an ta'mala fi al-a'mali al-hurra, je, wataka kufanya katika sehemu ambazo kwamba utakuwa huru? Yastara Allahu laka wama albaladu alladhi tawaddu safara ilayhi, yani ukikusanya pesa maana yake hutaki tena kuajiriwa, na hivi ndio atakana mtu aweko, ufanye kazi ndiyo, lakini ujiandae na mashauri yako ambayo itakuwezesha kesho wewe kufanya mambo mengine, sio kila siku wewe katika ajira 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 mpaka ukifa au ukienda katika umri wako maashi na kwa huna yote ujualo katika mujtama. Basil yaqul turidu an ta'mala fi al-a'mal al-hurra yassara Allahu laka, Mwenyezi Mungu akusahilishie. Wama albaladu alladhi tawaddu safara ilayhi, na ni nchi gani hiyo ambayo kwamba wapenda au wapendelea kwenda? Khalid akamwambia awaddu safara lidawlati Qatar al-arabiyya, mimi napenda niende Qatar ili huko nifanye kazi yangu. Masha Allah. Basi akamjibu akamwambia masha Allah, hiyo ni jambo zuri.
Daulatu Qatar min aghna ad-duwal, daula ya Qatar ni miongoni mwa nchi tajiri ala mustawa alalam, kwa mustawa wa kiulimwengu, ni katika miongoni mwa nchi ambazo kwamba ni tajiri katika ulimwengu. Wa hal hunaka talabun litawdhifi fi Qatar, je, huko kuna haja ya watu kufanya kazi huko? Naam. Khalid akamjibu, wajadtu i'lanan mumawalan fi ahadi mawaqi shabakati al-ittisal ad-dawliya, mimi niliona tangazo moja ambalo lime katika shabakati al-ittisal linaelezea, fa arsaltu sira dhatiya, nikatuma CV yangu, wa suwaran min ash-shahadati wad-dawrati allati hasaltu alaiha, nikatuma CV, nikatuma shahada, nikatuma na courses zile kama nimefanya. Thumma tahaddathu ilayya abra shabakati al-ittisal, nilipotuma na wao pia wakareply. Wattafaqna ala al-amali wal-rawatib wal-iqamati wa kulli shay'in yakhussu al-hayata hunak. Baada hapo tukafikiana kuhusu kazi gani nitafanya, mshahara gani nitapata, na nitakaa wapi, na kila kitu ambacho kinahusiana na kazi ambayo nitafanya na maisha yangu huko nikiwa Qatar. Basi aliposikia hizo alifurahi, akamwambia rai', hiyo ni jambo zuri sana, alhamdulillah. Wa hal satakhudhu zawjataka wa auladaka ma'aka, ikiwa ni hivyo basi, je, utachukua mke wako na wanao kwenda huko? Khalid akamwambia fil bidaya saadhhabu bimufradi, nitaenda peke yangu. Liatmainna ala kulli shay'in, kwanza niende niangalie mambo yakoje, yanaendaje. Wa uratiba lihayatihim aljadida, halafu nipange mipango yao mipya. Wa ba'da shahrin au shahraini saursilu fi talabihim, nikishamaliza mwezi mmoja shahraini au shahrin, saursilu fi talabihim, nitaambia jamani, huku alhamdulillah mambo si mabaya, njoni sasa tupate katika hii neema. Basi akamjibu akamwambia, barakallahu fika kam kunta shakhsun mithaliyun tabhathu ani rahati lizawjatika wa auladika. Mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki, wewe ni mtu mithali ambaye watafutia raha ya familia yako na watoto wako. Khalid akamwambia, hadhihi fitratun ya sadiqi, haya mnayofanya ni jambo la kawaida, nature, tabia, fitra ya mwanadamu lazima aoe, na akioa lazima na Mwenyezi Mungu atamruzuku watoto. Ukiwa katika hali hiyo, lazima ujukumike na upende kuona familia yako inaishi katika nini, raha. Kwa hivyo ni fitra. Wa indama tatazawaj wa tunjib insha Allah saudhakiruka bihadha alkalam. Na wewe pia wakati utakapooa, inaonekana huyu bado ni kijana, ukioa na Mwenyezi Mungu akuruzuku watoto, nitakukumbusha haya unaoniambia leo insha Allah. Basi akasema insha Allah. Wa madha an ijazatika athnaa aliqama, sawa, kama ni hivyo ijaza yenu iko vipi mkienda huko katika hali ya hiyo kazi huko Qatar? Akaambia al-ittifaqu an a'uda ila baladi kulla arba'ati ashhurin, itifaki yangu na wao ni kwamba nikienda huko nirudi kila baada ya miezi minne, ijazatan limuddati 20 yawman, baada ya miezi minne narudi likizo ya siku 20 hiyo kwa ajili ya kupumzika ili nipate nguvu tena ya kurudi kazini. Basi nakwambia jayidun jayidun litastatia alitminana ala ailatika wa madha an amalika hunaka. Khalid akajibu amali fi Misra laysa fi alqitai alhukumi. Je, ukiacha kazi yako sahihi hapa ulipo ukaenda huko, vipi kazi yako? Akamwambia mimi nafanya kazi ndiyo, lakini kazi yangu haiko katika dairatul hukumia, sijaajiriwa mimi na mfanyakazi wa serikali. Walakin a'malu fi alqitai alkhas, mimi nafanya kazi katika section ya private khas. Wa kama taarifu, kama unavyojua ndugu yangu, alqitau alkhas, sehemu ambayo ni khas, yani kazi ambazo kwamba ni katika private sector, La yuwaffiru laka makana alaudati liwadhifatika, ukiacha kazi ukienda ukirudi kazi imechukuliwa na mtu mwingine. Walakinani qaddamtu talaba ijazatin maftuha, mimi nimeomba rukhsa au leave ya maftuha, ili niwaambie naenda naomba ruhusa ya kupumzika kwa muda fulani, alafu nikimaliza kazi yangu kama nafasi iko nikirudi, ili nipate kuajiriwa. Biduni ratibi, na huo muda wote ambao nimeomba hii ruhusa sitaki wanilipe. Tahassuban li ayi dhurufin taria, hii miezi minne ya kwanza nataka kwenda na nimeomba ijaza biduni ratib, ili niende niangalie hali vile ilivyo, kisha nikirudi nikiona mambo ni mazuri fabiha wa neema, mambo ni mabaya narudi pale pale. Basi akamwambia ana ufakiru fi liltihaq bil amal fi alqitaa alhukumi. Basi aliposikia hivyo akamwambia basi sawa, mimi nataka kuingia katika kazi upande wa serikali. Fa mumayizatuhu kathira, mimi ningependa nifanye kazi upande wa serikali kwa sababu upande wa serikali uko na mumayizat, vitu ambavyo kwamba vinaifanya vinakuwa bora kuliko upande wa private sector. Moja katika mumayizat za kazi ya serikali, saatul amali tatarawahu min 6 ila 7 saat, kazi masaa ya kazi yanaanza au yanakuwa baina masaa 6 mpaka masaa 7. Ya pili, alijazatu kathira akthar min alqitai alkhas, ijaza vile vile ni nyingi kuliko sehemu za private. Alalawatu watarqiyatu thabita wa munadhama, vile vile mtu akiwa afanya kazi kuna allowance atapata na kuna promotion anapata na vitu vyote hivyo anapewa. Wa ahamu shay'in wujudu ma'ashin ba'da taqaudi, kitu muhimu zaidi ni ukimaliza, ukishafika miaka yako ya kuretire, kuna kitu kidogo unapata. Hiyo ndo mazuri yanayopatikana katika kazi ambazo zinaajiriwa zinakwenda na mfumo wa kiserikali. Ama kwenye qita'ul khas la yujadu hadha. Al'amalu fi al-majal al-hukumi akthara amanan min al-qita' al-khas, walakinahu la yakhlu min al-uyub, haiachi kuwa na uyub. Falqita'u al-hukumi la yu'tika hurriyata as-safar, ukifanya kazi katika upande wa serikali si rahisi kupata uhuru wa safari, walakinahu fi ayi waqtin turid qad yamna'uka al-'amalu min as-safari fi kathirin min al-ahyan. Hizi zote ni hiwar ambazo zinaendelea kati ya Khalid na Basil. Tukimalizia katika hiwari yao hiyo, wanasema likulli shay'in mazaya wa uyub, kila jambo lina mazuri na lina aibu. Hadha halu dunya, hii ni hali ya dunia. Almuhim an yutqina al-insanu amalahu, aifanye mwanadamu kazi yake, hata takuna nuquduhu halalan, ili kile atakachopata kiwe ni kitu cha halali. Usifanye ghushi katika kazi. Wewe unaambiwa uingie masaa 10, unaingia masaa 5, alafu ataka mshahara wote. Khalid akamwambia naam, nasalu Allah arrizqa alhalala fahadha ahamu shay'in fi hayatina falhalalu yajlibu alkhaira walbarakata fi albuyuti walharamu yudayyi'u kulla shay. Mwenyezi Mungu aturuzuku na atujalie tupate riziki za halali, kwani halali huleta baraka na haramu huikimbiza baraka katika nyumba. Rafiqatka salama, basi kama ni hivyo Mwenyezi Mungu na kuombea Mwenyezi Mungu akufikishe salama. Nasaluka dua fa duau lmusafir mustajabu, na wewe unaposafiri tunakuomba usitusahau kwa dua, kwani dua ya mwenye kusafiri mustajabun, ni yenye kujibiwa. Khalid akasema faad'u laka insha Allah fa anta sadiqi alaziz fi amanillahi. Hiwari yetu imekomea hapo, na basi akasema amin fi amani llah. Hii ni hiwar ambayo tumeizungumza inayozungumzia safari na athari zake. Ndani ya hiwari hii kuna maneno mageni kwa mwanafunzi, afaa ayajue haya maneno ili ajue atayatumia vipi Katika kwanza ayafahamu maana yake ni nini, halafu ajue atatumia vipi katika kutunga sentensi. Neno la kwanza alkhariju. Ukiambiwa alkharij inamaanisha ma waraa hududi alwatan, yani nje ya nchi yako. Nje ya nchi yako. Na waweza tunga kutumia neno amdaitu fil khariji 10 sanawat, nilikuwa nje ya nchi yetu miaka 10, miaka 10. Fitra ni tabia السليمة au ma rakazahu Allah fi al-insani min qudratin ala ma'rifati al-ashya. Wafratun kathira, yani kitu kingi kinaitwa wafra, kathra, faidh, ghaza. Thumma indana azimun, kuwa na azma, azama ash-shakhsu ay qasada wa nawa. Tahassuban, ihtirasan wa ihtiyat. Tahassub ni mtu kuwa na ihtiyat katika jambo, nafanya hivi, ikitokea hivi mimi nishajipanga hivi, zile inaitwa tahassuban ay ihtirasan wa ihtiyatan. Yajlibu maanahu yati bi, yani yaleta kitu fulani. Yuhdhiru, yani hadha shay'u yajlibu bilbaraka, yaleta baraka. Falhalalu yajlibu alkhaira walbarakatu fil buyuti, halali yaleta, unaona neno yajlibu, alhalalu yajlibu alkhaira, yaleta khairi. Unaona yamna'u ay yarfudhu, kitu ambacho kwamba kinazuia. Yamna maana yake ni kuzuia. Rafiqatka salama, hii ni ibara inatumika mara nyingi, ibaratun naquluha inda wadai alasdiqai au iddat ashkhas. Mithl ala inda wadai alasdiqai mithl fi amanillah, rafiqatka salama, mwenzako akwambia fi amanillah wa ila alliqa. Unaona القطاع الخاص العمل الذي يكون ملكا لشخص أو عدة أشخاص, ni kazi ambayo inamilikiwa na mtu binafsi au iddat ashkhas wamefungua kampani yao, zile zinaitwa private sector. القطاع العام العمل الذي يكون ملكا للحكومة أي للدولة, ni qitaa al-am ni ile kazi inayomilikiwa na serikali au na nchi, inaitwa hadha qita'un am wa hadha qita' al-khas. Al-qita' al-hukumi. Ya'malu abi fi al-qita'i al-hukumi mundu sanawatin adida, mfano wake babangu yafanya katika sekta ya serikali mundu sanawati, na miaka mingi tu iliyopita. Baada ya kujua maneno haya, tuko na tadribat, tungependa wanafunzi baada ya kufahamu hiwari yetu inaelezea nini na kuelezea yale maneno magumu magumu. Sasa tuna tadribati hapa, tungependa wanafunzi wetu wasikilizaji wazifanye, wakielewa wafanye kuanzia safha 161. Unaona hapo tadribu ya kwanza umeambiwa ba alama tasah, weka alama ya tik amama alibara sahiha wa alama khata amama alibara alkhata. Unaona kuna question nne. Ya kwanza, la yujadu fawaidu lisafari, hakuna faida kwenye safari. Kama ni haya maneno ni kweli, weka tik, hakuna faida. Haya maneno hayako kweli, weka khata. Waqis ala dhalika fil baqi, na katika yale yaliyobakia pia wanaweza endelea. Ili tadribu hiyo ya kwanza na tadribu ya pili hii mwanafunzi pia afanye. Tadribu ya tatu, ya nne, ya tano, hizi zote mwanafunzi anaposoma na kujielewesha na kujifanya anajikuza katika lugha yake. Ni maneno yako hapa hapa tumeyasoma, hakuna kitu kigeni, ni usome tu. Mfano tadribu ya tano, tadribu ya tano, ratib alkalimat alatiya litusbiha jumalan mufidatan nutqan wa kitabatan. Maneno yamewekwa hapa, yametangulizwa hili, limecheleweshwa hili, hii ni sentensi imefunguliwa funguliwa, maneno mengine yakatangulizwa, mengine yakaakhirishwa. Ni wewe uyasome halafu utunge sentensi. Mfano namba moja, duwali duwali. Neno la pili aghna. Neno la tatu qatar qataru.
Neno la nne alalami. Neno la tano min. Haya maneno matano yanatunga sentensi. Ukiyachanganya vilivyo utapata sentensi. Mfano yake Qatar min aghna duwali alalami. Qataru, unaona min imeanza na Qatar, alafu imekuja min, min iko mwisho, alafu dual iko mwanzo. Si kuanza na dual, unaanza Qataru min aghna duwali alalam. Unaona, kwa mfumo huo unaweza kuendelea huko kulikobakia na ujikuze lugha yako kwa kufanya majaribio haya ambayo kwamba yako kwenye kitabu. Mara nyingi mwanafunzi anajipanua lugha yake na anafahamu lugha kwa kufanya zile tadribat na tamrinat ambazo ziko kwenye hiwari yetu hii. Sehemu ya pili ni istimaa. Tungependa vile vile mwanafunzi asome hizi, apende kujisikilizisha, ajue ni kitu gani kinahitajika. Mfano, ikhtari al-ijaba sahiha mimma baina al-qausain. Albitalatu ta'ni kathratu al-amal, qillatu al-amal, as-siyaha. Tafuta moja katika hapo ujazi. Hii inakukuza wewe lugha. Sehemu ya pili ni hivyo hivyo kama sehemu yetu ya kwanza ya tadribat ikienda hivyo. Sehemu ya tatu baada al-istimaa ndio inaitwa alqawaid an-nahwiyya. Ndani ya hili somo letu as-safar wa atharuhu ala al-alaqat, tunataka kusoma kaida ya nahau. Kuna kaida zile ambazo kwamba misingi ya kinahau ambayo inapatikana katika hiwari hii, na tumeisoma, ni kukumbushana tu. Tunataka kutoa misingi ya kinahau, ni kitu gani ambacho tunajifunza kinahau katika as-safaru wa atharuhu ala al-alaqati, ala al-alaqat. Alqawaidu an-nahwiyya. Ukiangalia kwa ubao wetu tumeandika alqawaidu an-nahwiyya. Alqawaidu an-nahwiyya, ndani yake tutasoma vitu vingapi? Viwili. Sighatul istiqbali fi lugha, sighatul istiqbali fi lughati al-arabiyya. Kisha ya pili tutasema alfi'lu min haythu al-luzumi wat-ta'addi. Alfi'lu min haythu al-luzumi wat-ta'addi. Hapa tutahitaji kidogo kuandika andika baadhi ya mambo ili mwanafunzi wetu aweze kufahamu zaidi mambo yanavyoendelea. Sighatul istiqbal, katika tumesoma darasa iliyopita kwamba fi'l, kitendo kinagawanyika sehemu tatu. Kitendo kinagawanyika sehemu tatu. Tukasema kitendo ambacho kwamba kimepita, alfi'lu almadhi, alafu tukasema kitendo kinachofanyika sahihi. Kinachofanyika sahihi kinakuwa mara mbili, ima ufanye sahihi au ukusudie kufanya baadaye, ambayo hiyo inaitwa alfi'lu almudhari. Alfi'lu almudhari, unaona, na hii ndio hiyo si katika fi'lu almudhari ndio tunapata sighatul istiqbal. Alfi'lu almudhari, alfi'lu almudhari. Hii fi'lu almudhari yadullu ala hadhihi al-umur. Jambo la kwanza tunasema yadullu ala alhadir. Alhadir. Ya pili ndio ambayo tutaisoma leo, alistiqbal au almustaqbal. Alhadir walmustaqbal, imma alistiqbal au almustaqbal. Unaposema mfano wake alfi'lu almudhari umuman, alfi'lu almudhari umuman, hii Ni kitendo. Tumesema hapa mfano tuko na dharaba, dharaba, au katika darasa yetu tunazungumza kuhusu safari, safara ni fi'lu madhi, safara ni fi'lu madhi. Tuko katika mudhari tunasema yusafiru, yusafiru. Alhadir yusafiru, hii ndio hadhir. Yusafiru Muhammadun alyawma, au unasema yusafiru Salimun ila Birtania alyawm. Unaona leo yasafiri kipindi hiki ambapo kwamba tunazungumza yusafiru alana sahihi, kwa sababu ni hadhir. Yusafiru alyawm sahihi, leo leo. Lakini ukija upande wa pili hapa almustaqbal, kitakachotokea baada ya sahihi, kitakachotokea baada ya sahihi. Nayo hii huwa tunatumia vitu viwili hapa, tunafanya hivi, lakini hapa tunatumia vitu viwili. Ya kwanza ni sin au tunatumia saufa, ili uzungumzie kesho au baadaye, ima utumie sin au saufa. Mfano tumesema hapa sasa yusafiru Muhammadun al-yawm, yusafiru Muhammadun al-yawm, tamam. Lakini hapa sayusafiru tunatumia sayusafiru, sayusafiru, ataenda. Saufa yusafiru lini? Ghadan. Saufa yusafiru, hii ni mustakbal. Tunasema hapa yusafiru Muhammadun alyawma, leo. Hapa sayusafiru Muhammadun ghadan, kesho. Unaona, hii ndio ikaitwa hadhir kwa sasa, hii ikaitwa almustaqbal ambayo ni baadaye, ni baadaye. Baada ya hapo, kaida yetu inatuambia sasa katika darasa hii, idha jaa qabla alfi'li almadhi, ikija kabla ya fi'li almudhari, sio madhi, afwan, idha jaa qabla alfi'li almudhari, ikija kabla ya fi'li almudhari sin sawfa, madha yadullu? Fa innahu yadullu ala alistiqbal, ambayo inarudi hapa sasa, fa innahu yadullu ala istiqbal. Fi'li almudhari ikija kabla yake sin au ikaja kabla yake saufa, inakuwa yajulisha nini? Yajulisha kwamba jambo hili litafanyika baadaye, si sasa. Lakini ikiwa haikutanguliwa fi'l mudhari, haikutanguliwa na sin na saufa, ni sasa hivi. Yusafiru Muhammadun alyawma, yusafiru Muhammadun alana, sasa hivi. Hii ndio kaida yetu. Kwa hiyo fi'l mudhari sin wa saufa ikitangulia inaleta maana hiyo. Jambo lingine ambalo kwamba tumestafidi hapa ni kwamba tumesoma, tumekumbushana darsa tulilosoma ya fi'l kwamba inagawanyika katika madhi na mudhari na amri, na ikiwa katika mudhari inajulisha kahadhir au mustakbal, na ili ijulishe mustakbal lazima itanguliwe na sin na saufa, kwamba hili jambo litafanyika baadaye, sio saa hizi. Hapa kuna tadrib, tunamwomba mwanafunzi ajaribu kuangalia, je, darasa hii ya sighatul istiqbal fi lugha al-arabia ameifahamu? Mfano, angalia sehemu ya kwanza katika tadrib, ikhtari al-ijabata sahiha mimma baina al-qausain, chagua jibu ambalo liko sahihi. Umeandikiwa alqissata amsi, kuna maneno manne yamewekwa hapo. Iqra, hii ni fi'lu al-amr.
Saaqra'u, hii ni fi'lu mudhari ambayo imetanguliwa na sin. Qara'tu ni fi'lu madhi. Sayusafiru fi'l mudhari lakini imetanguliwa na sin. Sasa hapo umesema alqissata amsi, jana. Kwa hivyo hapo ujue kabisa hatuzungumzi tena, ukitajua jana si mudhari, hiyo ni madhi. Kwa hivyo jawabu lako hapo kwanza ujue maana, kisha ujaribu kufahamu namna ya kuunganisha haya maneno. Unasema qara'tu alqissata amsi, hiki kisa nimesoma jana. Kwa hivyo hapa haingii tena hadhir, si sahihi wala si kesho. Ukija katika sehemu ya pili, khatimun ghadan ila Turkiya. Khatim ni jina la mtu, alafu asema ghadan ila Turkiya. Uko na neno hapo safara, fi'lun madhi, amesafiri. Safir fi'l amri, hiyo safiri sahihi. Yusafiru, yasafiri. Tamam. Sayusafiru, unaona kwa nini? Kwa sababu kuna neno ghadan, kesho, hiyo ni mustakbal, unahitaji utumie ima sin au saufa. Kwa hivyo hapa katika maneno haya tunapata kuna neno moja peke yake ambalo lina sin, sayusafiru. Idhan khatimun sayusafiru ghadan ila Turkiya. Yaliyobakia tunaomba wanafunzi wachukue mfano huo waweze kuendelea namna ya kujibu. Hii ndio kaida ya kwanza tumeimaliza, kwamba alfi'lu almudhari yadullu ala alhadir wa yadullu ala alhadir walmustaqbal. Na hadir ni kwa tuna ya almudhari na alyawm au alan au alan. Mustakbal ni ghadan au baadaye, sayamalu fima ba'd, sayamalu fima ba'd, baadaye si sahihi au ghadan. Hii ndio darsa, ndio kaida ya kwanza tumeimaliza. Halafu tunakuja kwenye kaida ya pili ya nahwu ambayo tumeandika hapa, alfi'lu min haythu alluzumi wataaddi. Hii tumezungumzia mambo ya mudhari, tushamaliza. Sasa tunakuja sehemu ya pili ambayo ni kaida pia vile vile ya kinahau, lakini inatufunza kitu kingine ambacho si cha kwanza. Alfi'lu min haythu alluzumi wataaddi. Kitu cha kwanza alluzum, halafu kitu cha pili ataaddi. Tunafahamiana eh? Alfi'lu allazim walmutaaddi. Fi'l inaitwa alfi'lu allazim walfi'l almutaaddi. Alfi'lu allazim ni gani na alfi'l almutaaddi? Tunaanza na fi'l allazim. Alfi'lu allazim, fi'lu lazim ni ipi? Tamam. Alfi'lu lazim huwa ma yaktafi bifa'ilihi wala yansibu maf'ulan bihi. Huwa ma yaktafi bifa'ilihi, huwa ma yaktafi bifa'ilihi wala yansibu maf'ulan bihi, wala yansibu maf'ulan bihi. Bimaana katika vitendo tumesema fi'l umuman, tuligawanya madhi na mudhari na amri, lakini kitendo nacho hizi af'al zinagawanyika sehemu mbili. Ya kwanza inaitwa alfi'lu lazim. Alfi'lu lazim ni ile ambayo yajitosheleza na faili wake, wala yansibu maf'ulan bihi, wala yansibu maf'ulan bihi. Kif dhalik? Mfano dhahaba. Dhahaba, dhahaba ni fi'l lazim, Au safara, mithal safara, kitendo cha safara, amesafiri. Ma yaktafi bifailihi, hii inahitaji tu fa'il, haihitaji maf'ul. Ni kile kitendo ambacho kinabaki na fa'il peke yake, ma yahtaju ila fa'ilin faqat duna maf'ulin bihi mansub. Ukisema safara, utuambie ni nani aliyesafiri, ni nani aliyesafiri. Utatuambia safara Khalidun ila Qatar, safara Khalidun ila Qatar. Neno Khalid, neno Khalid hii hapa ndio fi'il, huyu hapa ndio fa'il. Maf'ul yuko wapi? Hayuko. Kwa sababu gani hayuko? Kwa sababu kitendo chenyewe kimetosheka na faili wake, wala yansibu maf'ulan bihi. Au kwa sura nyingine tunasema ni kile kitendo kwamba kinakuja baada yake harfu jarrin. Kwa hivyo hii ya mwisho ila Qatar, safara Khalidun fi'lun wa fa'ilun, kisha baadaye ameenda wapi? Ameenda Qatar. Hapa hayuko maf'ul, mwenye kufanyiwa ile jambo hatujampata yule mwenye, yeye mwenyewe huyu Khalid ndio alienda, bali hakuna mtu alifanyiwa hicho kitendo. Wakati ukipata mwenye kufanyiwa kitendo, utatoka kwenye hii alfi'lu lazim, utakuja kwenye sehemu ya pili ambayo inaitwa alfi'lu almutaaddi. Alfi'lu almutaaddi. Hii fi'lu almutaaddi inamaanisha nini? Hii haihitaji maf'ulun bihi. Kwa hivyo ukitaka kitendo ambacho kinahitaji maf'ulun bihi, utatoka kwenye fi'lu lazim unakuja kwenye alfi'lu almutaaddi. Taarifu ya fi'lu almutaaddi ni nini? Huwa ma la yaktafi bifailihi, huwa ma la yaktafi bifailihi wayansibu maf'ulan bihi. Unaona, wayansibu maf'ulan bihi, yani haitosheleki na faili wake peke yake, bali inafanya kazi ya kunasibisha maf'ul bihi. Mfano, talaba Khalidun, mithal tukiandika mfano hapo ili tuwe wazi zaidi. Talaba Khalidun, talaba Khalidun ijazatan maftuhatan, ijaza maftuhatan. Unaona, talaba Khalidun ijazatan maftuha. Kwa hivyo hapa ukiangalia hapa sentensi hii inatofautiana. Hapa Khalid ametaka, fi'lun madhin, fi'lun madhi. Khalid ametaka. Huyu Khalid ametaka nini? Kwa hiyo Khalid ndio fa'il hapa, ndio mwenye fa'il. Khalid ametaka nini? Ametaka ijaza. Ijaza huyu hapa tunamuita maf'ulun bihi mansub. Unaona? Kwa hivyo tumepata mwenye kutaka Na chenye kutakwa, maf'ulun bihi mansub. Unaona mansub. Alafu hii ya mwisho ni sifa ya maf'ul, ni sifa ya maf'ul, tunasema ijazatan maftuhatan. Hii ya mwisho sifa. Kwa hivyo ukiangalia hapa tumepata fi'il, tukapata fa'il, tukapata maf'ul, na inawiana taarifu yetu, huwa ma la yaktafi bifailihi, haitosheleki au haijitoshelezi na kitendo chake na faili wake, bal yansibu maf'ulan, bali inahitaji maf'ul ili ipate kupata nasba. Tukasema talaba Khalidun ijazatan maftuhatan, hii tumesema ni sifa ya hii ijaza. Kwa hivyo hiyo ndio nini lazim, na hii ndio nini almutaaddi. Ukipata kitendo ambacho haikihitaji maf'ul tunakiita Kiarabu fi'lan laziman. Ukipata kitendo ambacho kinahitaji maf'ul au kinafanya nasba maf'ul, tunasema hiyo tunaita alfi'lu almutaaddi. Alfi'lu almutaaddi, tukimalizia katika qaida, alfi'lu almutaaddi yanqasimu ila aqsam. Tutaandika hapa aqsam alfi'l almutaaddi, aqsamu alfi'l almutaaddi. Hii fi'l almutaaddi ambayo tumeambiwa inahitaji maf'ul inagawanyika sehemu ngapi? Aqsamu alfi'l almutaaddi thalatha. Tunaandika hapa thalathatun. Aqsam alfi'l almutaaddi thalatha. Kigawanyo cha kwanza tunakiita yansibu maf'ulan wahidan, kama hii sasa, yansibu maf'ulan wahidan, yansibu maf'ulan wahidan, inafanya nasba ya maf'ul mmoja peke yake, kama mfano wetu huu talaba Khalidun ijazatan. Tukikomea hapo, talaba Khalidun ijazatan. Unaona maf'ul wahid ni nani? Ijaza, yansibu maf'ulan wahidan. Kigawanyo cha pili tunaikiita yansibu maf'ulaini. Hii fi'l mutaaddi ya kigawanyo cha pili yansibu maf'ulain, yansibu maf'ulaini ithnaini, maf'ulaini ithnaini. Kigawanyo cha pili ni mutaaddi ambayo yanasibisha maf'ul wawili. Hii inayonasibisha maf'ul wawili inagawanyika sehemu mbili. Kigawanyo cha pili inanasibisha maf'ul wawili, lakini hii ya kunasibisha maf'ul wawili nayo inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumeandikiwa hapa inaitwa asluhuma al-mubtada wal khabar, yani wale maf'ul wawili asli yake ilikuwa ni mubtada na khabar. Kwa wale ambao kwamba wanapenda kufuatilia darsi ya nahwu, ni katika nawasikh, katika nini? Nawasikh inanasibisha maf'uli wawili, unaona? Na asli ya hao maf'uli wawili walikuwa ni mubtada na khabar. Mfano, raaitu sulha khairan, Tumesema inakuja mara mbili. Raaitu as-sulha khairan. Unaona? Raaitu as-sulha khairan. Hii ukiangalia ni ile ya kwamba asli ya hawa maf'ul wawili ni nini? Ni mubtada na khabar. Unaona? Hii hapa fi'lun wa fa'ilun. As-sulhu na khair, asli yake hii as-sulhu khairun, hii ni mubtada na hii ni khabar, lakini ikabadilika ikaja maf'ulun maf'ulun maf'ul bihi wa maf'ulun bihi. Unaona hii hapa na hii hapa, wote hawa maf'ul bihi. Tayib, asli ya hii jumla as-sulhu khairun mubtada'un wa khabar, lakini ilipoingia fi'l ra'a ni fi'l yataadda ila maf'ulain, faqulna ra'aytu as-sulha khairan. Tayib, hawa hawa tena tunakuja sehemu ya pili tunasema asluhuma laisa asluhuma almubtada wal khabar. Hii ya pili inasema inanasibisha maf'ul wawili, na hawa maf'ul wawili asli yake sio mubtada na khabar. A'taitu as-sa'ila, a'taitu al-musafira jawaz as-safar. A'taitu al-musafira jawaz as-safar. As-safar. Tayib, wakati unaposema a'taitu ni fi'lun wa fa'il, fi'lun wa fa'il. Al-musafira, neno al-musafir maf'ul al-awwal, jawaz as-safar maf'ul athani. Unaona? Kwa hivyo hili neno asli yake si mubtada na khabar. Kwa hiyo sema al-musafiru jawazu safar, hata watakucheka. Al-musafiru jawazu safar, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo hii a'taitu madha al-musafira maf'ul al-awwal, jawaz as-safari maf'ul athani. Sehemu ya mwisho ambayo tunamalizia nayo katika aksamu za al-mutaaddi ni yansibu thalathata mafa'il, yansibu thalathata mafa'il. Sehemu ya tatu tunasema thalatha, yansibu thalathata mafa'il, inanasibisha maf'ul wa tatu, inanasibisha maf'ul, yani hii ikija inahitaji iwe na maf'ul wa tatu. Mfano, khabbartu almusafirina alqitara mutaakhiran. Khabbartu inahitaji maf'ul wa tatu, ni fi'l almutaaddi, lakini inahitaji maf'ul wa tatu. Khabbara, khabbartu almusafirina alqitar mutaakhiran. Unaona, kuna vitu vitatu hapo tumetaja. Khabbartu almusafirina alqitara mutaakhiran. Khabbara ni fi'lun yataadda ila thalath mafa'il. Kwa hivyo khabbartu hapa tunasema fi'lun wa fa'il. Almusafirina maf'ul al-awwal, Alqitara maf'ulu thani, mutaakhiran maf'ul athalith. Hizi ndo zinaitwa vigawanyo vya fi'l almutaaddi, vigawanyo vya fi'l mutaaddi. Kwa hiyo fi'l almutaaddi ni ile ambayo haijitoshelezi na kitenda faili wake, bal yahtaji ila maf'ulin bihi. Kama mfano talaba Khalid ijazatan maftuhatan. Wa fi'l almutaaddi hii inagawanyika sehemu tatu. Kigawanyo cha kwanza kinahitaji maf'ul mmoja, talaba Khalid ijazatan. Kigawanyo cha pili kinahitaji mafuulu wawili, na hiki kigawanyo cha pili kinagawanyika sehemu mbili. Kwanza, mafuulu wawili asli yake walikuwa ni jumla ismia. Jumla ismia ilipoingiliwa na dhanna wa akhawatuha ikabadilika, tamam, ikawa raaitu sulha khairan, dhanantu Muhammadan qaiman, Muhammadun qaiman, qaiman, Muhammadun qaiman, utasema dhanantu Muhammadan qaiman. Ya pili ni kwamba asli ya jumla si mubtada wala khabar. Kwa hiyo ikija a'ta inahitaji mafuulu wawili, a'taitu almusafira jawaz safar. Kigawanyo cha mwisho ni khabartu almusafira alqitara mutaakhiran, hii inahitaji maf'ul watatu. Kilichobakia ndugu zangu wasikilizaji, wanafunzi wanaendelea na darasa kama hii, ni qawaid ambazo kwamba zinafahamisha masala kama haya, nayo alfi'lu min haythu al-luzum wa ta'addi. Alfi'lu al-lazim la yansibu maf'ulan bihi wa yaktafi biraf'i fa'ilihi. Amma alfi'lu al-mutaaddi fayansibu maf'ulan bihi au akthara. Hizi ni zile zile kaida ambazo kama tumezieleza hapa, na tungelipenda wanafunzi wapendwa wawe wanasoma hizi tadribat ambazo kama tuko nazo hapa, wapate kufanya kazi hii ili hali zao ziendelee katika masala ya nahwu. Nukta ya nne ni alqiraa. Alqiraa hii tungependa wanafunzi wasome faida za safari. Watapata hapa safari ina faida nyingi. Safari zimegawanyika sehemu kadhaa. Kuna sehemu ya kwanza ni safari ya taa, sehemu ya pili ni safari ambayo kwamba na safari ya taa ina vigawanyo vingi, tuombe wanafunzi wasome. Sehemu ya pili ni safari ya masia, na sehemu ya tatu ni safari ambayo kwamba ina mubah, ambayo Muislamu akisafiri anapata faida katika safari hizo. Kwa hayo machache ndugu zangu, tungekomea kwa darasa hii, tukomea hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.